Wewe toka, nyie watu wazima
Oya, mimi ndo mwenye nyumba.
Kuna shida gani?
Pigieni picha, mimi ndo mwenye nyumba.
ITV imefika katika mtaa wa Kilimanjaro na kushuhudia mmiliki wa nyumba hiyo akiwa na wasaidizi wake wakitoa ndani vitu vya mpangaji huyo, ambaye ameeleza sababu za kumfungia mpangaji huyo ndani.
Nyumba yangu nataka kuibadilisha matumizi. Kuna ndugu zangu wanatoka Kyela wanataka kuja kuishi kwenye hii nyumba, nikampigia simu. Nikaambia kaka Po, samahani, kuna watu wanataka kuja nabadilisha matumizi, akanikatia simu. Nilipompigia simu kuremind akaniambiaje, notes iko wapi? Nikamwambia mimi nilikuandikia message, ambayo message ninayo kwenye simu yangu na hiyo message nilimpa wakili wangu. Kwa hiyo nikawa nimeandika message. Akasema mimi siwezi kuondoka hapa mpaka nipewe notice. Mimi nilichokifanya, tukafunga mlango wake wa mbele, tukafunga mlango wake wa nyuma, tukafunga geti letu kubwa, tukasema hamna mtu atakayekuja kumsaidia hapa.
Mpangaji kwenye nyumba hiyo Bwana Pasco naye ameeleza kazi iliyomkuta ikiwemo mateso ya kukaa na njaa kwa saa 27.
Na nyumba hapa nyuma ndio nilikuwa nimehamia miezi kama mitatu iliyopita kwa ajili ya kufanya mambo ya swala ya post production. Kwa hiyo nikaingia mkataba wa mwaka mzima na mpangaji na mwenye nyumba I mean. Na mkataba ulikuwa ni wa mwaka mzima lakini wa malipo ya miezi mitatu mitatu. Sasa hiyo ilikuwa kuanzia mwezi wa 7. Ilipofika mwezi wa 9 nilikuwa nimeenda Dar es Salaam, akanipigia simu kwamba anavunja mkataba kwa sababu anataka kufanya marekebisho. Lakini jana mchana akanifungia ndani, nikiwa ndani. Alinipigia simu huyu mmoja anajitambulisha kama mume wake, nikamwambia kuna shughuli namaliza, nipe kama dakika 20. Lakini muda huo huo nilipokuja kujaribu kutoka, nikakuta milango yote imefungwa kuanzia ya nyuma nyumba hadi ya mbele ya nyumba.
Katika eneo hilo, ITV imezungumza na balozi wa mtaa wa Kilimanjaro Bibi Lemuda Mwilino aliyejitambulisha kama balozi wa kwenye mtaa wa Kilimanjaro, ambapo amesema
Sema kwa sababu mimi nilivyomuuliza kwamba unaposema tutoe hivi vitu na uliruhusiwa na polisi kwamba wewe hiyo ni nyumba yako, sisi hatuingilii, labda kuna barua yoyote umepewa. Akasema mimi sijapewa barua, mimi nimeambiwa tu. Akasema hivi kwamba wewe ndo mwenye mamlaka, mwenye nyumba yako, sisi hatuingilii. Kwa hiyo hata hapa anaposema kwamba ameenda mpaka polisi, sijajua kama ana barua, kwa sababu mimi ameniambia hana barua yoyote. Kwa hiyo mimi nimekuja tu hapa kwa sababu hivi vitu vinatolewa na hiyo milango ndo imefunguliwa kwa kutumia umeme. Nije nihesabu vitu vya huyo kaka kwamba humo ndani kulikuwa kuna vitu vingapi. Ndio hiyo kazi yangu ndio yenyewe.
Ni katika disaster hii iliyojitokeza katika maeneo haya ya mpangaji huyu kutolewa vitu vyake nje mara tu baada ya kufungiwa takriban kwa masaa kadhaa kuanzia hapo jana saa 4 hadi saa hizi. Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV. Ni katika disaster hii iliyojitokeza katika maeneo haya ya mpangaji huyu kutolewa vitu vyake nje mara tu baada ya kufungiwa takriban kwa masaa kadhaa kuanzia hapo jana saa 4 hadi saa hizi. Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.
Sasa unaweza kutangaza biashara yako hapa ITV ukiwa popote Tanzania. Wasiliana na mawakala wetu wa mikoani.
Moshi Boisafi Shopping Center 0767552551 au 0764150743. Talanta Insurance Agency wapo barabara ya Posta, jengo la Fresh Coach Moshi 0767421822 au 0677480717. JM Communication wapo Marangu Mtoni 0754841319 au 0762013679. Arusha Lihundi Communication 0757200769. Megatop Agents 0754300810 au 0784682268. Dodoma Loshia Investment wapo karibu na Kisasa 0715603376 au 0784950300. City Boys Electronics 0754816000 au 0754773078. Mwanza, Mwana Leonard Company Limited 0754963333 au 0753939193.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.